إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bila shaka kwa kila mu'min anapoipata fursa kama hii ya kukaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Tabaraka wa Taala, nyumba ambayo ndiyo sosi ya utulivu wa mwanadamu. Hakuna nyumba yenye amani kama nyumba ya Allah Tabaraka wa Taala. Hivyo onaje wewe ukaishi kwenye nyumba ya serikali na ukapewa ulinzi na serikali, ile amani yako itakuwa kiasi gani? Unajisikia uko kwenye amani ya hali ya juu. Nina walinzi wawili na bodyguard wanne mimi. Lakini je, yule anaingia kwenye nyumba ambayo Allah mwenyewe ajitangaza akisema wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni ya Allah. Kuna watu hawezi kununua kitu mpaka aingie supermarket au mall, kwa sababu asema pale kuna security. Mambo ya vibandani hiyo yazavamiwa vamiwa mara moja bana, lakini ukiingia pale una security. Basi muumini asherehekea kwamba kwa siku mara tano huingia nyumba ya security ya Allah Tabaraka wa Taala, Malikal Mulk. Amekuwekea kwa mapenzi yake Allah anaokupenda na kukuhurumia kwenye dini hii kwamba wewe siku mara tano unaingia kwenye nyumba yake, unakuwa katika himaya yake na ulinzi wake. Nyumba ambayo unaingia kuabudu hakuachi wewe peke yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man akala thauman au basala falyatazil masajidana fa innal malaikata tataadha bima yataadha minhu ibnu Adam. Mwenye kula thaum au kitunguu maji basal, kwa harufu yake ile kali Na iepuke misikiti yetu asije kusali jamaa akiwa na ile harufu, kwa sababu malaika wanakerwa na kila kinachomkera mwanadamu. Sasa kama ile harufu ya kitunguu au ya thaumu itamkera msalina jirani yako, na malaika ujue wako wengi hapo wanakereka. Ina maana wewe unakwenda kutafuta msaada kwa Allah, lakini Allah katika ule msaada unaokwenda kujitafutia anakuletea na viumbe vyake bora malaika, nashirikiana naye. Imamu akisema amin, ikiafikiana amina yenu na amina ya malaika, maombi yenu yote yamepita salama. Ni nyumba ambayo ni dharura sana kwa mumin, na ndiyo Qur'ani ikitaja msikiti wasema inna awwala baitin, ndiyo nyumba ya kwanza mumin katika nyumba zote, nyumba ya kwanza ambayo iwe ni nyumba anaoipenda zaidi ni aupende msikiti, kwa sababu ndiyo nyumba ilosifiwa na sifa ya amani. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka hudan lilalamin. Nyumba ya kwanza waliowekewa watu ni ile iliyoko Maka, ni nyumba iliyobarikiwa uongofu kwa walimwengu wote, lilalamin. Fihi ayatun bayinat, kwenye nyumba hii kuna alama zilizo wazi za kumtambua Allah tabaraka wa taala. Kuwa utakavyokuwa mkakamavu, nenda haji, ukiona Alkaba unabadilika. Ukielekea ile Alkaba utakuta hali yako, shughuli zako zinabadilika, ule ujasiri wako kwenye biashara, kwenye nini. Lakini utakapoiona nyumba hii unajikuta una hisia nyingine kabisa, kwa sababu fihi ayatun bayinat. Lakini Allah tabarak wa taala akatimiza pia kwamba katika nyumba hii man dakhalahu kana amina, yeyote mwenye kuingia kwenye nyumba hii huyo yuko kwenye amani. Si amani ya vita, ni amanu al-amnu nafsi, amani ya akili yako na roho yako, unajikuta umemakinika. Maaka kulla al-itminan, kila aina ya utulivu uko nao, kwa sababu uko kwenye nyumba ya Allah aliyesema wa anna almasajida. La kusikitisha ni kwamba leo tulopata neema hii ya Uislamu, Allah akatutangazia nyumba zake hizi, lakini ni wengi katika sisi hatuna time na nyumba hizi. Hiyo swala unakuja kama kuangusha mzigo uliokuwa umekulemea, umeubeba muda mrefu, unabwaga na kuondoka, huna makini. Na hali hii ndiyo nyumba ya kupata makini, kwa sababu mwenyewe ni muumba. Kama ni security unatafuta kwenye security nzuri, walillahi junudu samawati wal ardh, ndiye mwenye security. Kama unaitafuta amani, amani ni ya Allah tabaraka wa taala. Ni jambo gani linalokufanya usiipende na nyumba hii? Na Allah ajisifa sifa ya mu'min, yeye ndiye mwenye kutoa amani. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi washahada huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almalikul quddus salamul mu'min. Allahu akbar. Allah ajiita kwa sifa assalam, yeye ni amani, almu'min mwenye kuitoa amani. Amani yote inatoka kwake.
Nini linalokubabaisha muumini? Jambo gani linalokufadhaisha mpaka ukawa huna makini, mpaka ukawa hujielewi, hujui mazuri yako? Tatizo liko wapi? Wewe ni tofauti na mtu mwingine. Wewe Allah amekupa amani ya moyo, ya akili, amani ya kila sehemu umeibeba wewe, kwa sababu Mola wako anajisifu na sifa al-mu'min. Yeye ndiye anapeleka, ndiye anaitoa amani, na akakutangazia amani hii hawaipati ila waumini. Hawezi kuipata mwingine amani hii isipokuwa muumini. Ayyul fariqaini ahaqqu bil amni alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah sema katika makundi yaliyoko mawili, la haki na la batil, ni nani watakaoipata amani? Alladhina amanu, wale walioamini kikweli, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wasichanganye imani yao, wakaacha kuchanganya imani yao na dhulma, huku wanamwamini huku wanamshirikisha, la, wakabakisha imani yao safi. Ulaika lahumul amn, hao ndio watakaoipata amani. Wa ulaika hum muhtadun, na hao ndio watakaokuwa kwenye uongofu wa Allah, ndio watakaoongozwa kuishi kiamani, ni wale walobakia na imani hii iliyo safi. Wapenzi waumini, muhadhara wetu leo twazungumzia amani ya nafsi. Vipi tutapata nafsi zetu zitakuwa na amani? Alhamdulillah, Allah ameileta neema amani katika miji yetu, twaishi na amani, lakini sisi wenyewe tumejikosesha amani. Mawazo yako ni mengi, tena mawazo ya dhiki kuliko furaha zako, au sivyo tunavyoishi? Na neno stress alosoma shule na asokusoma wote walijua neno hili. Stress nyingi bwana, stress, stress. Muumini ni stressless. Kila mtu yani ukimsikia yuwalalamika tu. Kwa nini ulalamike na wewe ni muumini? Umempata Allah ambaye sifa yake ndiye anayepeleka amani kwa viumbe. Sasa Allah huyu ndiye mpenzi wako, tatizo lako liko wapi? Wewe una Mungu ambaye hujampenda yeye kesha kutangulia kukupenda. Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah sema anawapenda waumini na waumini wanampenda. Ina maana mapenzi ya Allah yanakutangulia wewe kabla hujampenda yeye akupenda. Wewe una Mungu hujamuomba msamaha, yeye tayari amekubali msamaha wako. Ghafiri dhambi, qabili taub. Sasa ni jambo gani linaloleta watu kubabaika mpaka kutotofautisha baina ya muumini na asiyekuwa muumini? Wote huenda safari ya mwendo kasi. Kuna nini? Hofu imejaa katika nyoyo zetu. Katika kila jambo una hofu, waogopa mpaka maisha yako unaoishi unayaogopa. Sasa kama unaogopa maisha yako wewe, amani hiyo utaipata kwa nani? Nasema tunavyokwenda bwana, mambo mabaya. Mambo yapi mabaya? Wewe waijua kesho yako mpaka ukajitabiria mabaya. Hujafika kwenye ubaya ushatangaza ubaya chek. Na mwanadamu ni akili yake.
Akili itakavyokupeleka kweli ndivyo utakuwa hivyo. Sasa wewe kama umejitia hofu, utabakiwa na hofu. Mambo yako yote yatakuwa vitisho, kwa sababu wewe mwenyewe umekubali, akili imekubali hofu, itakuwepo hofu. Risala yetu katika ziara hii, mihadhara yangu yote nazungumzia waumini lazima tubadilike. Mu'min ni mwenye sifa ya imani. Imani inamjenga mtu kuwa na yakini na Mola wake. Ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia nini? Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Mnapomuomba Allah usiombe kwa majaribio, sema tumeenda mbio bwana na mgonjwa wetu, tumefanya hivi, nimeenda mbio na hii biashara, imebaki sasa, wacha tujaribu, tumuombe Allah. Wajaribu, Allah anajaribiwa. Wewe unamjaribu Allah, kwisha, ushafeli. Allah anaombwa na yakini, uwe na hakika kwamba huyu ninayemuomba huwa aljawadul karim. Allah asema walimwengu wote wa mwanzo na wa mwisho wakakusanyika pamoja, alafu wakaniomba wote, kila mmoja akaomba chake, na wapatia wote, na haipunguzi katika ufalme wangu hata tone moja la maji. Ni kama kuitumbukiza sindano ile ya kushonea baharini, alafu itoe, itapunguza nini bahari? Sasa vipi wewe unaomba kwa kujaribu? Inshallah baki dua sasa, tafanya dua. Siku nyingine nikawaambia hapa, nakumbuka Ramadhani, hizi dua pia kwetu zimekuwa kama kuitisha ambulance. Ambulance huitwa wakati gani? Ashazimia, si ndio? Au zimamoto, nyumba yafanya nini? Ndio hapo sasa utafutwa. Yani wewe hujamweka Allah mbele, pamoja kuwa mara tano na kila rakaa swala zina rakaa 17 zote unamwambia Allah maneno haya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini lini unamuomba Allah? Mpaka uwe na matatizo. Kwa nini usimweke Allah mbele katika maisha yako? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amfundisha mmoja katika vijana wa masahaba, Ibn Abbas, asema nilipokuwa nimeondoka nimepanda nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipando, radifa nabii sallallahu alaihi wasallam, faqala ya ghulam inni uallimuka kalimatin fahfadhha. Kijana wewe, ya ghulam, na kufundisha maneno ya hifadhi vizuri. Idha sa'alta fas'alillaha wa idha ista'anta fasta'in billah. Maneno anamfundisha amuhimiza dua. Kila ukiomba muombe nani? Kila ukitaka msaada mtake msaada nani? Allah tabarak wa taala. Alafu kitu anachompa katika somo ni kumpa amani ya nafsi. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uk illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Jua lau umma wote, jamii yote ya Mwanza ikakusanyika, lengo yataka wewe ufaidike kwa jambo moja tu, basi mbio zote watakazokwenda hawawezi kukunufaisha ila kile kile ambacho Allah amefanya nini, Amekuandikia. Wala wajtama'atil ummatu ala an yadhurruk, na lau umma utakusanyika wakubaliane wote kwamba tumdhuru huyu, tumuharibie jambo lake fulani, lam yadhurruk, kabisa hawatoweza kukudhuru wewe, illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, illa kwa kitu ambacho Allah amekuandikia ndicho hicho hicho kitakufika. Lakini mipango yao hayawezi kubadilisha mpango wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Haya ni mafunzo ya kupewa amani, kwamba mumin aishi salama, hakuna kubabaika na ulimwengu huu, kwa sababu ulimwengu si wa watu, ulimwengu si wa mtu, ulimwengu ni wake Allah. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, vyote vilioko mbinguni na ardhini ni vyake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo utakapoishi na fikra hii kwamba mimi litakalonifika ni lile analonitakia Allah, mimi dhara litakalonifika ni lile amejalia Allah, wewe katika ulimwengu huu utaishi mwepesi, utaishi kama anavyosema with a peace of mind. Akili yako ikiwa haina matawi, ni sehemu moja tu, lengo lako ni moja tu katika maisha. Lakini ukikosa imani hii ya Allah tabaraka wa taala, basi ndipo pale utakapoingia kwenye matatizo haya ya kuwa wewe, kama tulivyosema jana, una 99 lakini umekosa kulala kwa sababu ya kutafuta nini? Moja. 99 unazo lakini umekosa usingizi. Angepata na ile moja. Kwa nini usisherekee hizi 99? Kwa sababu wewe hujielewi, hujielewi maisha yako kiimani, hujitambui. Ungejitambua ungekuwa wewe kwa kile ulichonacho ni furaha ya maisha yako, na ndio utajiri wa mwanadamu. Warda bima qasama Allahu lak takun aghna nnas. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ridhika kwa kile Allah tabarak wa taala alichokujalia, utakuwa ndiye tajiri wa watu. Lakini ridhaa hii haipatikani ila kwa kuikuza imani. Jamani, ulimwengu kwa maendeleo yake yote, kuongezeka kwa matibabu, kuongezeka kwa vifaa na miundombinu ya maisha, kuongezeka kwa starehe nyingi na vitu vya starehe vya kufanya wepesi, lakini ulimwengu umejaa matatizo kwa sababu watu kuikosa imani kati yao, kumwelewa ni nani Mola wao, ni nani Allah tabaraka wa taala. Wangemjua Allah vizuri, basi hata havingekuweko hivi. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu wepesi wa maisha ulioko leo ulikuwa hakuna, lakini walikuwa wamemakinika. Nyumba, neema zilobeba nyumba zetu, masahaba nyumba zao zilikuwa hazina neema hizi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo nyumba kubwa tukufu iliyokuweko wakati huo, ni nyumba ya Mtume bila shaka. Muangalie aturikodia nini Bi Aisha ummul mu'minina radhiyallahu anha, amwambia mtoto wa dadake, tulikuwa tukiangalia mwezi, tukitazama mwezi unapoandama ule, tukakaa ukaingia mwezi mwingine ukaandama ule, tukakaa ukaingia mwingine. Ina maana wamekaa siku 60 au 58, miezi miwili ikapita. Asema hakuna kuwasha moto katika nyumba yetu.
Miezi miwili bila kupikwa kwenye nyumba ya kiongozi bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nyumba gani jamaa ambao hailiwi hata awamu moja katika maisha yetu? Ipo? Kuna nyumba watu hawali, hawapiki hata awamu moja, iko? Na hakuna. Nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakaa miezi miwili mfululizo bila ya kupata kitu cha kupika. Mpaka mwanawe huyu Abdullah bin Umar akamuuliza mamake, khale yake Aisha, akamwambia basi mlikuwa mwala nini? Amwambia al-aswadain, tulikuwa tunakula aswadain, maji na tende, maji na tende. Hakuna nyama, hakuna sangara, sijui hakuna satu, hakuna nani, hakupikwi chochote. Maji, tende, siku inaingia na kutoka. Lakini sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa uso wake una bashasha na furaha. Wewe kila ukishiba ndio uso wako unazidi kukunjika kama mkeka, au sio? Tukionana twapishana kila mmoja kama huyu ndiye aliyepunguza riski yangu, huyu ndiye alipunguza fungu langu. Twapishana kama wanavyosema vijana, stone face, Na usongo tu wenyewe wanasema. Kwa nini? Bi Aisha huyu anakaa anazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya nyingine Bi Aisha azungumziwa neno na Mtume, yuacheka mpaka anaanguka kwenye kifua, kwenye mapaja ya Mtume kwa furaha, na miezi miwili kwake hajapika. Mke wako anajiuliza asubuhi ale nini, mchana ale nini, usiku ale nini? Na pengine ukiingia ile salamu inavyoitikiwa utafikiri ni guzozi tena iliyotoboka, au sio? Imekuwaje huyu anaishi na njaa miezi miwili acheka na mumewe mpaka anguka kwa kucheka? Huyu ambaye ashiba vipindi vyote, ashibisha tumbo, ashiba macho wakati wote uko kwenye skrini, ashiba kila kitu, na awe hana furaha. Wafikiria ni jambo gani? Ni nini lilobadilisha? Hakuna lingine isipokuwa ni kumjua Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Hili jambo la kumjua Allah akaliweka Allah mwanzo, mjue Allah. Sisi limekuwa ni jambo la mwisho. Leo upande wa tauhidi tuko nyuma sana. Waweza kumpata mtu nyumba yako waswali mara tano, lakini hawamjui Allah tabarak wa taala, hawaijui tauhidi. Sasa kule kuwa na upungufu wa kutomjua Allah, hawampi heshima yake Allah. Ma qadarullaha haqqa qadri. Lakini mumin anapomjua Allah vizuri, basi maisha yake lazima yabadilike. Maisha yake lazima yabadilike. Ni maisha ya iman yanayomtengeneza mwanadamu akawa na maisha mazuri duniani kama anavyolipwa mema kesho akhira. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Man amila saliha, mwenye kufanya mazuri akafanya jema, min dhakarin au untha, awe mume au mke, wa huwa mu'minun, na sifa yake Ameyafanya yale kwa kuwa ni yeye ni muumini. Madamu sharti yeye ametimiza ni muumini, anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, huyo tutampa maisha mazuri. Maisha mazuri si shibe, maisha mazuri si starehe, maisha mazuri ni itminanu nafsi, kule kuwa na utulivu wa nafsi, ikawa nafsi yako ina saada, ina furaha kiasi, pamoja una matatizo, lakini wewe unajisikia alhamdulillah, ndio kauli yako kwa kila hali. Leo temshi la alhamdulillah limekuwa ni neno lisilopatikana katika maisha, halipo. Watu wakizungumza hali zimekuwa ngumu, sio mchezo, hali imekuwa hivi, kulalamika tu. Sasa hawa walokuwa wakiishi miezi miwili hajakula na alikuwa halalamiki, wewe unaoishi kwa siku hulali na njaa, vipi uwe katika kulalamika? Tuko pamoja? Iman inamfanya mtu akawa na matumaini katika maisha yake, na imani inapokuwa chini inakuondoshea matumaini, ukawa na uoga, ukabeba hofu na huzuni. Allah tabarak wa taala atuelezea hii imani ikija katika maisha yako, mambo mawili lazima yapatikane. Lazima ukiupata uongofu wa imani, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lakini vipi kwa waumini leo ipatikane hofu? Na kwa nini uwe na hofu na wewe una Allah Al-Ghalibul Qahhar, mshindi ambaye nguvu zote zatoka kwake? Wewe una hofu gani? Allah fa'alun lima yurid, anafanya anachotaka. La yusalu amma yaf'al, hakuna mwenye kumuuliza kwa atakachokifanya. Wewe tatizo lako liko wapi? Kuna bwana mmoja alichelewa kupata mtoto mpaka akafika umri wa uzeeni, amekuwa katika miaka ile ya uzeeni, alhamdulillah wakapata mtoto. Sasa baada ya furaha kwamba siku nyingi aomba mtoto hajampata, leo amempata uzeeni, akawa kila mara yuamtazama ule mtoto. Mtoto anyonya kwa mamake, amtazama hivi kwa masikitiko, mpaka ule mke wake amwambia, mbona mme wangu unakaa mkao wa huzuni, kuna nini? Asema, namsikitikia mwanangu. Nini? Nampata umri mimi nimezeeka, nani atamlinda huyu? Kwa umri huu nitakuwa siwezi kumshughulikia mimi. Nani atamshughulikia huyu mtoto? Amekuja time mbaya huyu. Wenyewe asema injury time, sio? Amekuja kwenye injury time. Yule mke wake amwambia, yule alokupa mtoto kimiujiza ndiye atamlinda kimiujiza. Amwambia, wewe sema, wewe upati, wewe hujui kutafuta, wewe ngojea mimi tu nije. Kwani wewe waweza sema chochote, huoni kule wewe, manake aona sana kule. Wale mabwana waishi vijijini huko mashambani. Kwa hali hii, yule anavyompenda ule mtoto ule mzee, hata katika kulala yeye ndio hulala naye. Nyumba ya matope, nyumba dhaifu, wako kwenye sehemu ya mteremko wa mlima. Siku hiyo mara usiku kukanyesha mvua kubwa, mara jirani abisha. Nani? Masaa 8 usiku. Mimi fulani jirani yenu.
Una shida gani saa hizi? Asema nifungulie jirani. Mzee akajikokota usingizi, akamfungulia mlango. Kuna nini? Akamwambia hiyo mvua ilionyesha hapa kabla dakika 5 nyumba yangu imeporomoka, imebomoka yote, imeanguka, sina pa kuishi. Sasa nakuomba bwana unisaidie na hela, mimi naenda kijiji kwa watu wangu fulani kutafuta namna ya msaada wa masala ya maisha, nyumba imeisha yote. Yule bwana, ule mzee, mambo ya kizamani, alala chini ya pilo yake ya mto wake, kuna ule mkanda ule wa Kiarabu ule una na vipochi ubavuni huko, akautoa chini ya mto, akafungua zip, katoa bunda la pesa, akazigawa sawa kwa sawa, akamwambia chukua. Kumbe yule bwana roho yake mbaya, kupewa zile pesa, mzee kumbe tuishi naye, kumbe ana hela hii, leo nazibeba zote by any cost. Nitazibeba kwa maarifa, nitazibeba kwa kummaliza kabisa, nitamulia mbali. Sasa huyu mzee uko usingizini, atalala sasa hivi huyu. Mimi nitabana hapa mlangoni nje. Nyumba dhaifu za kizamani, haina milango ya ni maloki na nini, watu waishi kwenye amani. Nikimsikia ameanza kung'orota, nitaingia, nitamchukua mtoto, nitakwenda kumweka kando kule mwisho wa shamba lake kule chini kwenye vichaka. Hii mvua hii ipo leo. Huyu mtoto akipigwa na baridi atalia. Akilia mwanamke huyu atatoka kwenda kumtafuta mtoto wake. Nitaingia, kama hawakutoka wawili, mama akitoka mimi nammaliza, napiga kisu, nabeba pesa natoka nazo. Au wametoka wote, najua anapozieka ni chini ya mto wake, nitakimbia nazo. Angalia wanadamu walivyo, anapokosa imani mtu. Kwa kusaidiwa imekuwa ndiyo sababu ya uadui kwa jirani. Lakini wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wewe wacha kujifanya mjanja, kiasi ulivyo mjuzi wa vitimbi, Allah ni mjuzi zaidi wa kupangua vitimbi. Kweli mzee yule alikuwa amelala, kurudi kitandani ameenda, jamaa kaingia, ndosha pazia lile, akamchukua mtoto akatoka naye, akaenda akamweka pembeni huko. Mtoto kugusa akarudi. Yule mtoto hivi hivi baridi imemwingia, ameanza kulia. Mama kwa hadhari yake ameshtuka, amwambie mume wangu mtoto uko wapi? Amwambie mtoto si niko naye hapa. Wapi mtoto analia nje? Akimwangalia yuko kweli. Mzee uko singizini, amezeeka. Amwambie basi kamfuate. Akamwambia we mume wangu na akili, mtoto mchanga hawezi kutembea, alifikaje huko? Ni mtu ameenda naye. Wanaambia mimi mwanamke nikamfuate. Mzee akashtuka, katoka na mkewe kwenda kumfuata mtoto. Kufika kwenye mtoto, jamaa yuko hapo hapo, akarudi akaingia, akaubeba ule mkanda ule. Kuubeba, nyumba imemfunika. Wamakaru wa makara Allah wallahu. Wahindi wasema kaputi, eh? Jamaa akamaliza hapo, akafia hapo, nyumba ilimfunika kabisa. Heri ile yake ilibomoka, hili wakija na mtoto hakuna nyumba. Mume wangu, kimetufika kilichomfika jirani. Pia sisi sasa tumekosa nyumba. Watafuta majirani wafunguliwe na wao wajistiri mpaka asubuhi na mtoto. Asubuhi wametoka na majirani kuja kuangalia namna ya kuokota wanachoweza kukipata katika kuondosha ondosha, wapata jamaa na jikanda lake, libelti lake amekufa nalo mzee. Mungu Allah, fallahu khairu hafidhan wa huwa arhamur rahimin.
Ndiye mwenye kulinda, Allah ndiye mwenye kuhifadhi. Hapa kuna masomo mawili. Kwanza kuna somo la ubaya. Utakavyofanya ubaya, ubaya utakurudia mwenyewe. Somo la huyu jirani mbaya. Lakini somo la pili, kuna somo la mama alipomwambia mzee siku ile anapomwangalia mtoto akisema namsikitikia, atalindwa na nani huyu na mimi nishazeeka. Allah, hili ni somo kwa huyu mzee kuambiwa licha kulindwa mtoto, huyo mtoto unayemuona dhaifu, mnyonge, hana wa kumlinda, baba amezeeka, imekuwa ni sababu ya kumlinda baba. Manake lau yule jambazi hakwenda kumtupa mtoto kule, wao walikuwa wamelala, ina maana nyumba ingefanya nini? Ingewafunika wao wakafa wao. Lakini kule mtoto kwenda kuwekwa kando imekuwa ni sababu waokoke na kifo kile cha kuangukiwa na nyumba kwa sababu ya kuhifadhiwa mtoto. Yeye alikuwa akijiuliza nani atamhifadhi mtoto? Mtoto imekuwa ni sababu ya kumhifadhi yeye. Tuko pamoja jamani? Mmenielewa? Haya ndiyo maisha ya mumin anayotakikana aishi katika dunia yake. Mumin aishi na imani kwamba inna ma'iya rabbi sayahdi, mimi nina Allah, madamu nina Allah mimi si babaiki, sayahdin, Allah ataniongoza njia ya kupita. Kinachotakikana, tengeneza jambo zima la kumuogopa Mola wako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Lakini la pili, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Lakini la tatu, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Lakini la nne, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati. Lakini la tano, wayu'dhim lahu ajra. Allahu akbar. Mambo matano kwa lengo lako moja. Utakapomweka Allah mbele, umuogope Allah, Allah atakutolea njia sehemu unaona nitapitia wapi, njia itatoka kwake Allah. Allah atakuruzuku bila ya kudhania, riziki ile haiko kwenye mipango yake. Jamani, lau kila mmoja atakapofanya hisabu kwa kipato anachokipata ni zaidi ya matumizi anayotumia, au si kweli jamani? Na ule mpango wako, kama ni masala ya mpango, bajeti yako, matumizi yako itakavyokuwa kwa ulimwengu ulionayo yanazidi bajeti yako, au si kweli? Lakini ni mpango wa Allah, ametukua dhamana akisema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, chochote kinachotembea nimekidhamini riziki yake. Lakini la tatu, mwenye kumuogopa Allah yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah humfanyia wepesi katika mambo yake. Akakuta anavyoishi akiona ni mazito maisha, lakini yanapita maisha hayo kama kawaida, kwa sababu ni Allah tabaraka wa taala umempa heshima ya kumwogopa kwa kumtii na kukimbia kwa kufanya maamrisho na kukimbia makatazo, atakufanyia wepesi katika maisha. Lakini pia la nne, Allah hukupunguzia mizigo, wayukaffir anhu sayiati. Na la tano, wayu'dhim lahu ajra, Allah hufanya malipo yake yenye kukulipa wewe yakawa ni malipo makubwa. Tujue kwamba pa kukimbilia si kwengine, fafirru ila Allah. Watu ni wamkimbilie nani? Allah tabaraka wa taala. Wapenzi waumini, lau kila mmoja wetu atamweka Allah kwenye cheo chake, basi ulimwengu huu hautomtatiza.
Kwani ulimwengu ni wa Allah tabaraka wa taala, na Allah ndiye aliumba ulimwengu ili ukutumikie wewe. Wasakhara lakum ma fil ardi jamia. Allah asema amezidhalilisha vyote vilioko katika ardhi, amezifanya vinyonge vikutumikie wewe. Hivi wewe wanywa maziwa, yule ng'ombe ana tofauti gani na nyati? Naam, ng'ombe na nyati ana tofauti gani? Lau ile ng'ombe atapewa uadui kama alivyonyati, mtakunywa maziwa nyinyi? Lakini Allah asema wadhallalna lakumul an'ama, si ndio? Kawadhalilisha ng'ombe, akawa wewe wamkamua na yeye ametulia. Tena wenda kumkamua yeye, bo akwambia niko hapa, njoo. Nenda ukakamue maziwa kwa nyati uone. Utaweza? Ni mipango ya Allah tabaraka wa taala, au sio? Ni Allah tabaraka wa taala amedhalilisha kila kitu kwa maslahi yake, kwa ajili wewe uishi vizuri. Sasa usifike mahali ukajiona wewe ndiye unaofanya. La, wama ramaita idh ramait walakin Allah rama. Sio wewe, wewe huna uwezo wa chochote, huna uwezo wa chochote, lakini ni Allah tabaraka wa taala. Kwa nini umeipata imani hii alafu ukose kuyafanya mambo ambayo yatakutengezea ploti zako za kudumu, kuitafuta janna yako, uwe unababaika hata nafasi ya kuleta adhkari baada ya salamu huna, kwa sababu ya dunia. Ukitoa salamu kwenye swala yako tayari wewe mbio. Na Allah kwa kukupenda amekuletea mwalimu bora Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Asema mwenye kusali alafu baada ya swala, duburi kulli sala, akasema maneno haya subhanallah, akasema alhamdulillah, Allahu akbar, zote mara 33, 33, 33, 33 ni 99. Akatimiza kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara 100 hizo zimetimia. Kwa kusema hivi hufutiwa dhambi zake hata kama zilikuwa nyingi kama povu la bahari. Ni wangapi wana time ya kule, dakika ngapi utachukua? Lakini tumekosa wakati wa kuvuna kheri hizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusoma sura Ayatul Kursi fi duburi kulli sala, kila baada ya sala yake ya faridha akasoma Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka mwisho, hakuna chenye kumzuia kuingia janna isipokuwa ni kifo. Ina maana baada ya sala ukaisoma Ayatul Kursi kisha ukafa katika kipindi hiko baina dhuhuri na asri, basi ukifa wenda janna moja kwa moja. Salli wa sallim alayhi. Jamani, hizi ni fursa. Hizi ni fursa. Kwa nini? Kwa sababu umempata Mungu mpenzi, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mungu anakupenda wewe zaidi kuliko wewe unavyompenda. Lakini haya ni mambo yanatukosa, ni mambo yanatupotea, kisa na sababu uoga wa dunia, hofu tulionayo, kwa sababu umechukua nafasi ya Muumba kwamba wewe waweza kufanya mambo. Wallahi huwezi. Lau si rehma yake Allah, hakuna chochote kingefanyika. Ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala kwako na huruma zake anavyojisifu, Kwamba ni arhamur rahimin. Waumini lazima tubadilike katika maisha yetu, tutofautiane, kuwe kuna tofauti ya mu'min na asiyekuwa mu'min. Mu'min maisha yake yawe na utulivu, mu'min maisha yake yawe na mapenzi, mu'min maisha yake yawe na raha kwa mwenzake, sio kuishi wewe na asiyekuwa wewe nyote hali moja, mwakimbia tu, mwahema tu, kama kafiri alivyomsifu Allah tabarak wa taala, kama thalil kalb. Asiyekuwa na imani Allah amemsifu ni mfano wa mbwa. Mbwa ana nini? In tahmilhu yalhath wa in tatrukhu yalhath. Mbwa akibebeshwa mzigo yuahema, na hata kama amekaa peke yake yuahema, au sivyo alivyo mbwa? Sasa mbona tunaishi maisha ya mbwa? Hujabeba mzigo, yote umemkabidhi Allah, umeikubali imani ya Allah, ina maana mambo yako yote umemkabidhi Allah. Kwa nini uheme na huna mzigo mgongoni? Tumeelewana? Lazima tubadilike, kwa sababu tuna kazi yatakikana tufanye. Sisi waumini tuna kazi tunatakikana tufanye. Sisi tuna kazi ya kuelekeza ulimwengu namna ya kuishi. Kama sisi wenyewe hatujui kuishi, tutamlekeza nani? Kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Sisi tuna majukumu. Wale ambao hawajaipata imani hii waone utamu ulioko kwetu, nao waikimbilie, waifuate. Kama wewe mwenyewe walalamika, nani atakuja kwenye kilio? Na yupo? Kwa kukosa amani ya nafsi ndio utakuta tumeshindwa kutengeneza, kusimamia mambo yetu. Leo ukiangalia kila jambo letu lina upungufu. Kila jambo letu lina upungufu. Leo wachezaji mpira, klabu za mpira zina maintain ile klabu kwa wale wachezaji na kuzalisha wachezaji wadogo, ili kesho hawa wakizeeka kuna, au sio? Sisi licha mambo mengine, hata kuzalisha wasomi wa dini hii leo hatuzalishi. Hii safu iliyoko huwezi kuipata ya pili ikawa mzuri kama hii, itakuwa dhaifu zaidi ya hii. Na kila tukienda twashuka, kwa sababu wazalishaji sisi. Sisi wenyewe twatafuta namna ya kusaidiwa, sisi tutasaidiana. Hatuna fikra ya kufikiria sisi tuna haja baada ya miaka 10 tuna maduati 10 hapa Mwanza, lakini twataka baada ya miaka 10 tuwe na maduati 50. Haya ndiyo majukumu yetu, si majukumu ya ubwabwa jamani. Ubwabwa hata punda anatafuta kula, hata mbwa anatafuta kula, au sio? Kuku anatafuta nini? Haya si malengo. Kutafuta kula ni wasila, ni vyombo, ni minzi za kutufikisha kwenye malengo yetu. Silo lengo letu. Lengo letu sisi ni hii dunia ipate rahma ya Allah tabaraka wa taala. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, hii dini iwafikie wengine. Kama hatukuandaa watu itafika vipi? Leo wewe huna mtoto anayesoma dini, kwa sababu dini hakuna ofisi ya dini hapa Mwanza. Kwa hivyo mtoto wako atasomea upilot, asomee nini, si dini. Ndiyo wewe una uwezo wa kumsomesha huko, basi angalau somesha mwingine asiyekuwa wako, apate kumuongoza ule wako kwenye swala, apate kumuongoza ule wako kwenye mimbar. Pengine utapata udhuru, mimi wangu sikumsomesha dini, lakini nilisimamia watoto watano wakaisoma dini vizuri. Ni nani mwenye moyo wa kufanya hivyo leo? Naam.
Tunao moyo huo? Na mbona nasema peke yangu jamani? Tagoma na mimi. Tunayo? Hakuna. Hakuna. Na kwa nini tusiwe nalo? Na hili ni jukumu letu, tutakwenda kuulizwa. Hii dini kama haikuletwa huku ingefika? Naam, isingefika. Na sisi lazima tuifikishe. Tutarajia nini baada ya miaka kadhaa? Sisi kila mmoja wetu leo aweza kulipa fees ya shule ya milioni, au sio? Kwa mwaka, au zaidi ya milioni, au sio? Naambiwa kuna shule nyingine mpaka milioni 15 kwa mwaka, na watu walipa. Lakini kuna nini umejitengea angalau kwamba mimi kila mwezi nina 10,000 au 20, hizi nisaidie kupatikane vijana wa kusoma dini? Ipo? Kama ni maimamu, ni walimu, ni watu wanaohesabika kwa vidole, kama wale ni jukumu lao peke yao, lakini hakuna. Thumma latusalunna yauma idhin, kila mtu alopewa neema ataulizwa nayo. Mwingine ana neema milioni 1, wewe una neema ya 100,000, utaulizwa nayo. Wewe una neema ya 50,000, utaulizwa siku ya Kiyama. Wewe una neema ya 1,000, utaulizwa siku ya Kiyama. Hatuwezi kuwa hali hii kama tumejua sisi tunapokwenda. Kisa na sababu ni kwamba hatujamjua Allah tabarak wa taala. Na Allah asema kwanza mjue, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minin. Kwanza ni kumjua, alafu ndiyo kutenda. Sisi tumekubali kuswali, lakini hatujakubali kumpa heshima Allah, kumjua Allah inavyotakikana. Wapenzi waumini, Qur'ani inavyotufundisha ni kwamba mu'min anatakikana katika maisha yake ajiamini kwamba yeye ana Mola. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Angalia, natoa mfano wa mmoja wa uwezo wa Allah. Firaun na jeshi lake. Tukizungumza jeshi ni nguvu zote, wana maji wapo, la ardhini lipo, kila aina jeshi limefuatana na rais wake kummaliza Musa. Musa akafika mahali bahari mbele, wakizunguka nyuma watu wake wamuona Firauna na jeshi ndilo hilo, ikabidi wamwambie Musa, inna la mudrakun. Musa, sinema imefika mwisho, to the end, eh? Hii filamu ndio imeishia hapa. Nini jamaa, ndio wale jeshi lote la Firauna laja. Lakini Musa alayhi salam kwa anavyomtambua Mungu alivyo, halikumbabaisha. Aliwaambia kalla inna ma'iya rabbi, mimi nina Allah. Jamaa, mna wasiwasi gani nyinyi? Mimi nina Allah, madamu niko na Allah atanilekeza pa kukimbilia, atanilekeza la kufanya. Na akaambia fadrib bi'asakal bahr. Sasa ninachokusudia, Firauna na nguvu zake alipoingia bahari ile ilimwangamiza. Lakini Musa huyu, Banu Israeli ni kwamba hawana imani, walikuwa wamemfuata tu kutaka usalama. Wangekuwa na imani wangekumbuka hii bahari itamshinda Musa uzeeni. Bahari hii alitupa Musa akiwa mchanga, au sio? Anirdhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam. Musa mchanga amezaliwa, mama ashindwa kumnyonyesha. Manake jana askari wa Firauna wamemuua mtoto hapa wa kiume aliyezaliwa jirani hapa, wakamchinja. Mama ashindwa kumnyonyesha, Mungu amwambia mnyonyeshe. Lakini kama mwanadamu una hofu, mtupe baharini. Kama chumbani atakufa, je kwenye bahari? Lakini Mungu aonyesha uwezo wake. Atupa baharini, mtoto hajawahi kula, hajanyonya, baridi tu ya bahari. We nenda pale saa 3 usiku ukae pale ziwani mpaka saa 5, kutakuwaje? Mtoto huyu yuko ndani ya maji, abebwa na maji mpaka kenda kwenye ufukwe wa. Sasa hapa siri ingekuwa hawa ni waumini wa kweli, na wao wangeliona hili kwamba huyu Musa tunamfanyia mashaka kwamba sasa ile bahari tutapita vipi? Aliipita akiwa mchanga dhaifu, mtoto mchanga alivuka kwenye bahari hii. Firaona mwenye nguvu na jeshi lake akaangamia kwenye bahari hii. Ni kwa sababu maisha hayako mkononi kwa mtu, maisha yako kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye aliyemiliki maisha yetu. Kinachotakikana tuikuze imani yetu mpaka tuondokewe na unyonge tulionao, tuondokewe na huzuni tulionayo, tuondokewe na hofu tulionayo, kwa sababu Allah sema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kama ni waumini wa kweli, acheni unyonge, acheni huzuni. Leo tunaishi maisha ya ajabu sana, maisha mpaka wajiogopea nafsi yako wewe mwenyewe wajiogopa. Sasa kama wewe wajiogopa, utakuwa na amani na jirani yako? Na huwezi kuwa na amani. Waogopa kununua juzuu kumpa mwanao itapunguza hela, una wasiwasi. Wewe ukisikia Muislamu akujie, Sheikh, ile miswahafu ipo ni ya bure. Ile miswahafu vipi? Miswahafu ipi? Miswahafu siko dukani. Akikuuliza ataka mswahafu wa na ana screen hapo nyumbani ya 52 inches. Lile TV liko pale ukuta mpaka ukuta, lakini msahafu ataka wa bure. Kuna watu hapo? Au sio maisha tunaoishi jamani? Kwa hivyo ni dharura katika maisha yetu tujitambue kwamba sisi tumepata kitu cha thamani kule kuipata imani. Kwa sababu imani yako hii ya kumwamini Allah tabarak wa taala ni kinga na ndiyo ngome inayokulinda na kila shari. Mu'min katika dunia anakuwa ndiye mtu mzuri, kwa sababu analolitaka kulifanya hujiuliza hili linamfurahisha Allah. Atashindwa kumfanyia ubaya kiumbe mwenzake kwa ajili ya kumkumbuka Allah. Atakuwa na moyo wa kufanyia kiumbe mazuri kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah. Waangalie wema walioitambua imani ilivyokuwa ikiwasaidia katika maisha yao. Mtu afikia mahali mpaka kumsaidia au kumheshimu ndege kwa ajili ya kijua ni kiumbe cha Allah, kitaumia, kitahuzunika kama ninavyohuzunika mimi nikifanyiwa mabaya. Kisa cha gavana wa Kiislamu alokuwa Masri wakati wa khilafa ya Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Amr ibn al-As ametoka na msafara wake yuaja Madina. Wakafika mahali wakapiga kambi, safari ya zamani ya mangamia kutoka Masri, safari ndefu. Wakafika mahali kupumzika.
Wakatengeneza tenti zao zile, wakakaa siku za kukaa, ikafika siku safari ianze. Haya, kikosi cha kutengeneza nyumba zile tent kifanye shughuli yake, waanza kubomoa matenti. Wakampata ndege yuko kwenye kioto chake, ameweka mayai yake kwenye kioto, ametengeneza kioto kwenye tenti ile. Itakuwaje tukikivunja huyu ndege? Atababaika, atahuzunika. Wewe jirani yako waweza ukamfanyia mambo ya ajabu, au sio? Hawa ndege amekuja akatengeneza kioto chake na pale ameweka mayai yake, likawashinda ili kuvunja. Hebu twende tukamuulize kwanza mtawala wetu. Na angalia mtawala kwamba wapumbavu, stori gani mwanambia ndege? Hakuna. Walipomuelezea sema hapana, hakuna safari, tubaki mpaka arushe vifaranga vyake ili tuendelee na safari. Fakam min jarin yu'dhi jara, sisi ni wangapi majirani tunaudhi majirani wenzetu, au si kweli? Na hawa wanamheshimu ndege kwa sababu ni kiumbe cha Allah. Madamu ni kiumbe cha Allah, lazima tukihurumie tupate huruma za Allah. Sisi maisha yetu tutahurumiana. Kwa nini? Kwa sababu hatujaitambua kazi ya imani katika maisha. Wapenzi waumini, utulivu tunautafuta, kubabaika na kufadhaika katika ulimwengu, kuwa katika hali ya kuhema kila wakati, hata tusipokimbia twahema na maisha. Dawa yake ya kwanza ni imani iliyo ya nguvu. Tukithirishe kufanya mambo ya kukuza imani. Ibada za Allah, sala za faradhi zisikukose kwa wakati wake. Jitahidi usipitwe na sala yako ya faradhi, na jitahidi usile haramu, imani yako itapanda. Jitahidi kama unaswali faradhi usizikose sunna, usikose qiyamul layl, hata kama ni witri rakaa moja. Amka kabla kuingia alfajiri kwa dakika 10, swali rakaa moja witri, imani yako itakuwa. Jifunze japo aya moja kwa siku. Kaa na msahafu, soma aya moja, isome tafsiri yake, kaa tulia, uzingatie maana yake, itakuza imani yako. Jifunze isipite siku ukawa huna mfuko wa sadaka katika maisha yako. Toa kwa kiasi ya uchache wako, jifunze kutoa sadaka, utakuza imani yako. Lakini ishi na waliokuzunguka kwa wema, kuwa na maneno mazuri, watendee wema wenzako, usiwaudhi viumbe vya Allah, itakuwa imani yako. Lakini pia kumbuka mauti, kwamba mimi wakati wowote naweza kuondoka. Hili litatengeneza imani yako kwa kuishi na wema mbele ya Mola wako. Tuko pamoja? Kuza imani yako ndiyo itakupunguzia presha katika maisha yako. Lakini kila imani ikiwa chini, ndiyo pale unazidiwa na maisha, yanakuwa maisha ni janga katika maisha, katika uhai wako, kwa sababu wewe huna wa kumtegemea. Mwenye imani huwa ana wa kumtegemea. Chochote kinachomfika jua ni na Allah. Inna ma'iya rabbi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kithirisha kumuomba Allah dua wakati una raha, ndio dua zako zitaitikiwa wakati ukiwa na nini? Na shida. Haya ndiyo mambo yatakayotusaidia, kwa sababu kila imani ikiongezeka ndipo pale wewe unapokuwa makini na utulivu. Lakini lengine lenye kutusaidia katika kupata utulivu na amani ya roho ni jambo zima la kumtegemea nani? Allah. Mtegemee Allah tabaraka wa taala. Toa bidii katika kufanya ya mazuri, Lakini tegemeo likiwa ni nani? Allah. Kiasi utakavyofanya bidii ndivyo na ukamtegemea Allah tabarak wa taala, basi Allah tabarak wa taala ndiye mzuri wa kutegemewa. Hakuna mwingine zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Dhikrullah, kithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kiasi unavyomtaja Allah kwa wingi ndivyo unavyopata utulivu katika nafsi yako. Walladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Taje sana Allah, taje sana Allah. Wadhkurullaha dhikran kathira, taje kwa wingi. Tena Allah akakupa system ya kuweza kumtaja kwa wingi. Wadhkur rabbaka fi nafsik, mtaje kwa siri. Ingekuwa waambio mtaje kwa sauti, kungekuwa sehemu huwezi kumtaja Allah kwa sauti barabarani, watembea la ilaha illallah, jamaa sema Bugando iko Wembley ya Bugando tuka au ko chumbani na mkeo chumbani upanda kulala, subhanallah, mwanamume atatoka polepole, jirani nisaidieni. Allah ni mwingi wa hikima, ndiye aliyetuumba atujua. Hili jambo la kumtaja kwa kuwataka kila mara akakuwekea kwa siri, manake popote unaweza. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kwa hali zozote mtaje Allah tabarak wa taala. Jambo lenye kutupa utulivu lengine, as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam, msalie Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa wingi. Huu usiku tuloingia leo wa Ijumaa, kuanzia magharibi hii, basi Mtume asema akthiru salata alayya, kithirisheni kumsalia Mtume. Ana sehemu 12, na ndio muhadhara wetu inshallah wa kesho. Sehemu 12 amezihimiza Mtume tukithirishe kumsalia. Sisi twajua mfungo 6 tu, si ndio? Na hukutajwa mahali. Angalia tulivyo na tabu wanadamu. Zile alizotwambia mwenyewe, nitajeni sehemu hii na hii na hii, hata hazizungumzwi. Tumeizusha, si Qur'ani si Sunna, hakuna mahali imetajwa Rabiul Awwal. Hata hadithi mbovu hakuna. Lakini shetani atakutusubaisha mwaka mara moja. Hapana, Mtume ana maisha yako yote anataka kusaliwa, kwa sababu amri iliyokuja ni fi'lu mudhari ya kuendelea, sio mpaka mwaka. Hapana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Kama Allah sema yusalluna, basi sisi tuna haki kumsalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lenye kukusaidia kukumakinisha uondoshe uoga wa maisha. Kumbuka wewe katika imani yako kuna qada, al-imanu bil qadar, kuamini kwamba wewe unaishi kwa mpango wa nani? Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu Allah amekuumba kwa mpango. Kwa hivyo usibabaishe, wewe waishi kwenye mpango wa Allah. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.